Habari zenyu?
Mzuri.
Mzuri, karibu.
Hapa ni kwa mpaka ya Tanzania na Kenya.
Eh, hapa ni kwa mpaka. Ulitaka tukusaidie aje?
Nilikuwa nataka nivuke niende Tanzania.
Na uko na shughuli gani ya maana unataka uvuke?
Niko na vipaji, ndio nilikuwa nataka niende niwaonyeshe vipaji vyangu.
Ni vipaji gani na hizo vitu yenye umebeba ni za nini?
Ili vipaji zangu, vipaji vyangu niko na vipaji tano. Tano.
Ni gani hizo? Hebu harakisha.
Ili ya kwanza, hii ndio maana nimebeba inalima sana. Ndio maana niko nayo.
Ehe.
Alafu ya pili nakula. Nakula sana, napenda kukula. Nakula sana. Nikipata chakula hivi nakula kukula. Kipaji ya tatu, naweza weka maji hapa na yasimame, nimwage hapa. Nikifanya hivi hivi namwaga maji hapa, alafu yanasimama tu hayaendi mahali. Alafu kipaji ya nne, nikifanya tu hivi jicho, mademu wananiangalianga tu, sijui ni kwa nini. Hiyo ni kipaji moja niligundua niko nayo. Alafu ya mwisho kabisa, kipaji ambayo niko nayo ya mwisho kabisa, niko na roho ya maandamano. Yaani nikisikia tu harufu tu ya maandamano nachangamka, natoka mbio. So nilikuwa naomba kama naweza vuka.
Ndio, una kibali.
Niko na kibali eh. Mlango ni gani?
Ndio huo.
Hili. Haya, asanteni sana Tanzania.
Mama yangu, game over.
Chiku mse,
We, tusizoeane.
Tulikuwa naye kwa maandamano na anakuja kataa kuja uelezea watu mlifanya kwa maandamano wewe.
Si kwa maandamano. Si kukuwa maandamano. Na nitarudia tena, si kwa maandamano.
Kwanza mzee alikuwa kwa maandamano, tulikuwa naye kuja uelezee wasee.
Mi si Gen Z.
Hatuwezi Gen Z. Wewe si Gen Z aje? Ule mzee alikuwa pale na maGen Z akamvaa gunia. Kwani alikuwa nani? Si alikuwa mtu mkubwa.
Mi si kwa maandamano hata kidogo. Unaona mi nakaa Gen Z?
Cheki, ilikuwa hivi. We, reporter, unaitwa nani mzee?
Reporter.
Reporter. Ilikuwa hivi. Huyu mzee, huyu unamcheki hapa huyu. Alipora simu, akapora lapi, akapiga polisi.
Ati mimi nilipiga polisi?
Ulipiga polisi? Hebu nyamaza. Ulipiga polisi.
Wewe usinilete maujinga. Mimi sikupiga. Mimi nilipiga polisi mimi?
Huyu mzee alipiga polisi, akapora watu, alafu akuja home pia supa alipora.
Mimi? Wewe mzee uko na akili timamu, ulimcheki?
Nyamaza, mimi ndio naongea mzee. Mimi nitakupiga.
Sinyamazi. Sinyamazi.
Kwanza milango huyu ndiye alikuwa anavunja huyu mzee. Huyu ndiye alikuwa anavunja. Hebu niambie. So huyu jamaa ni mkora. Hii sura kama hii ni hawezi. Mimi hata polisi wanashindwa kwa nini? Huyu mzee kama huyu. Mimi nikutana naye kwa barabara, mimi ni polisi, mimi namshika tu. Hii sura ni suspect.
Wachana mimi, fanya shughuli yako.
Kwanza ule Cynthia Rothrock, ule demu aruka na mti jana. Huyo mti huyu mzee alimpatia. Huyu mzee alimpatia hiyo miti ndio akaruka na. Alafu anajifanya mpole Mkristian.
Huyo dem mimi sijui alitokea wapi. Sijui alitokea wapi.
Mzee, wacha kujifanya mzuri. Wewe uliiba kwa maandamano, wewe ulifanya uporaji. Na hiyo si poa.
Nitakupiga.
Mzee, mimi nimetaka kupiga.
Allah! Allah!
Ah, jirani, za wapi tena?
Mimi naenda home.
Home?
Si Kenya.
Kuna nini?
Roho linaniambia toka, toka, toka.
He, jameni.
Roho ya maandamano. Kwani hujui?
Haya, na hizo koche?
Hizi si ni zangu. Siwezi wacha, of course, hizi mpaka nitembee nazo. Popote naenda niko na sahani yangu na sufuria.
Sasa basi, waendea nini Kenya?
Saba Saba. Kesho ni Saba Saba. Mi siwezi kaa na nyinyi hapa. Roho inaniambia tu toka Nairobi, Nairobi, Nairobi. Bora nikaandamane.
Mama yangu, game over.
Iko wapi kamera ya Watanzania?
Ndio hiyo hapo.
Kamera ya TZ, nataka kamera ya TZ.
Ndio hiyo hapo.
Iko wapi? Message itaepa.
Hapana, saidi hii ingine.
Iko wapi? Kamera ya TZ.
Ndio hii, ndio hii hapa katikati.
Hii.
Eh.
Basi.
What is it? Nyinyi mmekuja sana. Na pay message mpelekee Zuchu. Huyo demu sijui ni Mluya, sijui ni kabila gani, but huyo demu ametuzoea. Zuchu na ikufikie. Umeimba sukari, umekuja umeimba chapati, but let me tell you, jaribu tu uimbe omena, yani dagaa. Ile maandamano utaona uko kwenyu Tanzania, utaamini. Tutahamisha maandamano yetu hapo tuwe Tanzania huko hivyo, na mtajionea live. Believe it or not, jaribu uimbe dagaa.
Mama yangu, game over.
Wewe, kuja hapa nakuona, kuja. Nataka uniambie ulikuwa wapi na umetoka wapi?
Nimetoka matanga.
Matanga gani hiyo?
Siku kina ujua.
Na mbio mbio ni za nini?
Mimi nahepa. Hawa jamaa wanataka kunifinya vibao. Kina Otiso wananifuata. Wanataka kunipiga.
Umewakosea nini?
Mimi sijakosea mtu. Cheki, tulikuwa kwa laini. Tumepanga laini ya full. Kidogo Otiso kanigonga hapa. Si mimi nikaangukia sahani na masufuria. Food ikamwagika. Mimi ikabidi nitoke mbio. Lakini sikutoka bure.
Ulitoka na nini?
Nilichukua nyama. Mimi nilichukua nyama nikachota supu nikatoroka.
Ati supu na nyama?
Ilibidi sasa ningefanya nini? Si ndio nyama? Ndio hii. Hii ni miguu, mimi nilichukua miguu nikaepa, hata kichwa ndio hii.
Hey, kwani hiyo mbio yote imekuwa ya miguu na supu? Ungechukua pati ingine?
Haya ningefanya nini? Masteki zilienda. Akina Dhiambo walikuwa wanapika, waliepa. Walichukua masteki wakatoka nazo, akina Simanyula waliepa na mifupa na steki zote. Singeweza. Hata supu si ndio hii. Nilichukua mpaka supu. Wakina Otiso walifuata hapo wanataka kuniangusha. Utakunywa.
Mama yangu, game over.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele amina.
Sister, kumbe uko hapa.
Yes. Ndio, nikusaidie aje?
Sema ukweli, mimi sitawezana. Nimelemewa tu yangu yote.
Unalemewa aje? Na hata siku moja ijaisha.
Hii 3 hours imenishinda. Mimi sasa alafu niambie nini?
GODY,
Mimi sio nikiwezana.
ni kufunga na kuomba for 30 days.
30 days. Ati tufunge 30 days. Kuomba na kufunga. Hakuna kukula. Ai. Niyo sitawezana. Alafu kundani wenye kupata ni wasee wabigi wabigi. Si rika zangu. Kwani nikuulize, vijana hatuombangi?
Wanaomba. Kumbuka tunafaa tuombee Kenya iwe na amani.
Kenya. Ati mimi niombee Kenya? Kila mtu ajiombee. Mimi nifunga hapa na kuomba na kuna wasee kwa hoteli kwa wanapika. Mimi imagination zitanimaliza. Sasa hivi niko hapa naomba. Na imagine venye mtu anapika chapati kule, kuna watu wanakuja, watu wanachomoa smoky. Alafu mimi nakaa hapa ninaomba. Ah, hizi. Sister, alafu kuna maji huko nimekunywa. Na ni tamu.
Ati maji?
Eh.
Wapi hapo?
Pale penye father anakaa, kuna karumu hapo hivyo. Si ni hapo nimechukua maji na nikakunywa.
Wa, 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 wa. Hiyo si maji.
Ni nini?
Ni divai.
What? Divai?
Mama yangu, game over.
Wewe, umetoka maandamano? Sasa niambie, ni faida gani umepata huko?
Maalama tu.
Unajua maana ya Saba Saba?
Eh.
Na kwa nini ukaenda maandamano?
Roho ndiyo iliniambia toka. Toka tu uende maandamano.
Hehe, na vitu zenye ulitoka nazo hapa ziko wapi? Sahani na sufuria.
Sufuria?
Eh.
Sasa nauliza sufuria na nilipigwa hata sufuria nikachanganyikiwa ilianguka wapi?
Unajua ni vitu ngapi umepoteza kwa hii nyumba wewe?
Niulize vitu vingine ya maana.
Kutoka upigwe, si umepona? Haya, kuja uoshe hizi vyombo.
Sasa wewe unaona nimepigwa, nimeumia.
Wewe, ebu harakisha ama ushinde njaa.
Hata siwezi hata tembea. Nimefura kila mahali, mwili wangu wote inauma.
Kaza, we ni mtoto wa kiume.
Ah, mi siwezi. Ah. Wewe fanya kazi zako, mi siwezi fanya kazi.
Gen Z, pumzika basi. Na utakula?
Eh? Kukula?
Oh, kumbe unaweza tembea.
Ah, hata nimesahau.
Eh, mama yangu. Game over.
Haya, unafanya nini hapa?
Mi natengeneza church.
Eti church ya kazi gani?
Si ya kuworship.
Si kuna church mob around?
Nacheki church itakuwa the most ever church hapa in Kenya. Yaani ile hakuna ingine itakuwa inaifikia.
Hii ndio yenye ulikuwa unasema.
Eh, hii ndio ile ya 1.2 million only.
Eh, ni kanisa aina gani hiyo?
Nacheki church.
Mhm.
Kitu ya kwanza, hakuna mtu atakuwa anakuja hapa kaguu, ni kudrive tu.
Mhm.
Kitu ya pili, kila mtu atakuwa anapewa iPad, iPad, iPad mahali amekaa, hakuna kutoka.
Mhm.
Ya tatu, after every service tuna have a drink of wine.
Mhm.
Unaonaje hapo? Alafu kitu ingine, nitakuwa nakuja kuworship hapa anytime nataka, iwe asubuhi, jioni, mchana, saa 7, anytime.
Mhm.
Alafu
Mhm.
wakati wa contribution, any contribution nitakuwa natoa kama mchango tu, iwe 10 billion, 1 million, 2 million, haitakuwa inakataliwa, itakuwa inachukuliwa tu. Unaona hapo eh?
Sasa hii kanisa utaita jina gani?
Hii tutaita State House Worship Center.
Eh, mama yangu. Game over.
Eh, habari yako daktari?
Nzuri.
Eh, niko na shida.
Shida gani na hizo ni nini?
Hii ni blanketi na pillow.
Na kwa nini umebebana nazo?
Eh, ndio maana nimekuja kukuona, niko na shida inanisumbua,
Shida gani?
shida ya kulala. Nimelala sana.
Kila siku?
Ah, si kila siku.
Mhm.
Eh, ni leo tu.
Na umeoa?
Kuoa? Ah, ah. Hapana, mimi sina mke, sijaoa.
Oh, sawa sawa.
Eh, lakini niko na mgeni Cindy.
Aha.
Eh, Cindy amekuja kunitembelea. Mimi ni jirani, nakaa tu hapa jirani yenu, dokta.
Na kuna kitu mlifanya?
Sasa haya, hakuna kitu tulifanya. Ah, kitu
Eh.
Naweza kumbuka tulipika tukakula, alafu tukalala.
Uko sure kuna kitu ingine mlifanya?
Kitu kingine tulifanya siwezi kumbuka, lakini nilikuwa nimesweat na nimechoka tu. Hapo ndio nililala, nimejikuta ni saa hii saa 6. So nilikuwa naomba kama kuna painkiller unaweza nipea nitoe usingizi.
Hapana. Hii ni mambo ya kawaida kila mtu anapitia.
Dokta, kwani wamepata na hiyo ugonjwa?
Mhm.
Eh, mama yangu. Game.
Sijui nigonge mlango. Ah! Nitagwaruza. Acha nifinye kengele.
Hello.
Eh?
How may I help you?
It's me, Pato. Take me, come. Then went, phone. Come here.
Pato?
Pato.
Who is Pato?
Pato, friend mine. Called me, take me, come home.
Your house.
I can't understand what you're saying. You're wasting my time.
Ah, patanginisho tu nakuja kubonga Kingoso. Anafika hapa mimi nafikiri ni Kiswahili, Kizungu. Mimi sasa niimbe mapema. Anyway, wacha ni download. Pato send me to come job here. Iko vipi? Acha akam tena.
What again?
Pato job kwani imeevaporate ni Kizungu na no Pato friend me send job.
You mean Patrick?
Ya. Pato.
Na si ungesema tu Patrick.
Ah, kumbe unajua tu Kiswahili, si ungebonga tu. Sasa mimi natoka mdomo tu hapa bure. Ah.
Mama yangu, game over.
We. Hebu kuja hapa.
Eh?
Unaenda wapi?
Mimi naenda TZ.
Unaenda kufanya nini na wewe ni Mkenya?
Si maandamano imeisha.
Hebu rudi mahali umetoka.
Mimi sitaki kukaa Kenya.
Ni nini inasababisha utoke huku?
Ile mambo inafanyika huku, mimi nimechoka. Siwezi kaa Kenya. Bora tu nikae na mandugu zangu.
Na ni vitu gani hizo unataka kuvuka nazo kwa mpaka?
Hizi ni manguo zangu. Alafu hii ni taa.
Taa ya kazi gani?
Si unajua huko hakuna Kenya Power.
Ati Kenya Power.
Eh,
Si kuna stima?
ati wako na stima,
Ndio wako na stima.
lakini si ya Kenya Power. Unajua huku ndo huku Kenya kuna Kenya Power, lakini huku hakuna Kenya Power juu nawaacha. Sasa naenda kwa Tanzania.
Na utasurvive aje huko na we ni mgeni?
Kusurvive hakuna shida, mimi nitasurvive tu.
Kivipi?
Naona kama leo nikilala kwa Diamond, kesho nalala kwa Rayvanny, siku ingine nalala kwa Harmonize, hiyo ingine kwa RK, hivyo hivyo tu nikijirudia.
Nafunga macho nikifungua uko umerudi mbio.
Mimi siwezi kaa Kenya, ile mambo inafanyika huku niwe kiwete, afadhali niongozwe na mama.
Wewe, naona umeanza kumea kiburi sasa.
Wache niwe nikae na mandugu zangu. So naweza enda.
Enda na usijaribu kurudi nyuma.
Asante eh. Tanzania ninakuja.
Mama yangu, game over.
Mambo.
Poa.
Wewe ni woman rep.
Yes, I'm a women rep.
Oh. Nimetoka kukuulizia, hata nilikuwa nakutafuta. Nataka unisaidie.
Nikusaidieje?
Juu wewe umeamua kuwa woman rep na unajua mimi sasa hapa naogopanga ladies.
Eti unaogopa ladies?
Wanawake mimi naogopanga tu, hata kusimamia hata kuwatongoza mimi inanishinda. So ndio nimeamua kukuja sasa hapa unisaidie juu wewe ni woman rep na uogopi hiyo kazi. Kwa nimezunguka kila mtu anakujua wewe ni woman rep. Hata mimi hapa naniona nataka kuwa men rep.
Kwanza unajua meaning of women rep?
Mi najua meaning of woman rep. So mi nataka juu wewe uogopi kabisa. Hata iko na jina mbaya lakini uogopi. Hata mimi nataka nikuwe men rep. Ndio tusaidiane hiyo kazi, tukuwa na wewe kwa woman rep na mimi men rep ni kama wife and husband. Hiyo kazi tutafanya mzuri. Na hiyo kazi nitaifanya walai, sitawaangusha. Ya rep, men rep, mimi nitafanya mzuri.
Wewe, unajielewa vile unazungumza?
Ah, si ni kazi, mi nimekuja tu hapo unisaidie. Alafu nikuulize, ni wapi wanafanyanga mtu kuwa men rep?
Mama yangu, game over.
I'm here to apologize for booking or All tickets for your pitch.
Godi, usisome Kiingereza, hawaelewi.
Eh? Oh, Kiingereza para.
Eh,
Ina maana wasikii Kiingereza.
Si ndio? We bonga tu Kiswahili.
Sawa, sawa. Hata huyu umevaa suti hapa hawajui Kiingereza.
Unataka nirudie mara ngapi?
Sawa, sawa, sawa. Tanzania kwa ujumla naomba msamaha. Madam, Sister Madam Suluhu.
Wewe, huyo sio sister, ni president.
Si madam.
President.
Hapana. President ni William Samoei Ruto. Kwani hujui?
Ni president wa TZ.
Oh, wa hapa.
Si ndio?
President wa hapa. Sawa, sawa, sawa. Madam President Suluhu, tuna apologize kwa kubook tickets na hatutakuja hiyo game. Hata mko na bahati sana kwa sababu mmejua mapema. Pia hiyo kiwanja mungeikosa, tungeihack muipate huko Kenya, somewhere tu hapo Nairobi, lakini kwa bahati yenu mkaipata mapema. So pia hiyo mshukuru sana. Kitu kingine nataka kusema, mkitaka mtukaribie kama sisi wa Kenya, yani hapa tu kidogo tu, siku moja tu muamke na mseme hatutumii pesa zetu. From today onwards tunatumia dollars ama pesa za Wakenya. Basi hapa mtakuwa mmetukaribia. Alafu niwaulize wale mliko na Waswahili.
Eh, mama yangu. Game over.
Mambo.
Poa.
Naenda huku
Wapi huko?
CTZ.
Ni nini uliweka huku yenye inafanya wewe upite pite hapa kila wakati?
Si unajua tu mimi ni wa hapa na pale, hapa na pale. TZ Kenya, TZ Kenya. Yeah.
Ni nani unaenda kuchokoza leo hii?
Mi unajua sinanga maneno mingi na sinanga ubaya.
Oh, uliamua kuokoka?
Yeah. Niko na kaudaku, so ndio nilikuwa napeleka huko.
Wewe na udaku, huwezi tulia mahali pamoja?
Ah, kutulia mahali moja siwezi. So mimi nilikuwa nimeona leo lazima nitoke juu. Nasikia hii roho inaniambia tu toka, toka, toka. Roho ya TZ. Hawa jamaa wako na siasa na sisi. Yaani wanataka tu kutusumbua. Tukikaa tu kidogo hivi wanatuongelea. Hata wanasema ati sisi kama Harambee Stars watatupiga. Hiyo hatuwezi kubali.
Kitu kidogo kitakupatia pressure. Si ungetulia tu.
Hapana, mimi mbona nitoke? Lazima nifike huko niwaambie maudaku, wachana na sisi. Kwani sisi tuko na shida gani na wao?
Kwani inakuuma?
Inaniuma, inaniuma hapa hapa. Imejaa tu hivi. Mimi mpaka niwaambie ukweli. Unajua hawa wanachezea nchi yao na sisi tunachezea pesa. Tukishinda tunapewa 1 million. Na wao wakishinda wameshindia nchi yao. So hatuwezi fanana. Alafu wanakuja kutusumbua ati kwa mtandao wanatuambia ati wanaweza tupiga. Mimi sitaki kurekodi ati niwapelekee maneno ati wao watu kwa mtandao. Nataka niwakute live live. Yes, udaku lazima wapate.
Aya, ni nini hizo umebeba?
Leo sina vitu mingi. Hii ni ball, hii ni ball yangu entertainment. Nikitembea na cheza cheza tu barabara nikigonga gonga. Ndio nisiboeke. Alafu hii ni maziwa ya kuku.
Maziwa ya kuku?
Mimi sikunywangi soda. Ati vitu tam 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 mimi sipendi. Naenda tu kwa dairy wananikamulia kuku, alafu wananiweka kwa chupa, mimi natembea nikikunywa maziwa ya kuku. So mimi naweza enda. Sitaki nikae hapa sana tuongee na wewe cause utanisaidia. Mimi mpaka nipate haya matizeni. Taniruhusu niende.
Enda.
Sawa, asante eh. Matizedi.
Eh, mama yangu. Game over.
We Godi, Makelele ni za nini?
Eh? Mimi naenda Kasarani.
Ndio utupigie makelele?
Sinaenda kujipanga mechi. Unajua nini? Tulikuwa tunaingia Kasarani bila ticket. Eh. So CAF wakakasirika, wakapunguza watu.
Ah,
Kutoka ile idadi ilikuwa mpaka 27,000.
na mbona leo mapema hivyo?
Si mimi najitoa mapema. Mapema ndio best. Mimi nataka niishie ni wa kwanza nichukue nafasi yangu. Si unajua mimi wala wa kwanza. Yani one. Mimi nataka nikuwe hao kwa 1000.
Aje sasa?
Si mimi ni one. So mimi ni 1000. Alafu ndio wengine kuja wajae hao 26,000 wajae.
Na mbona umebeba chakula?
Hii ni yangu tu nikafutika yangu nimeamua kubeba. Sitaki kuangalia watoto wenyewe wakikula kula vitu tamtamu pale ati naanza kuwaangalia. Mimi sitaki mambo ya kutamaa, tamaa sipendi. Alafu niko na omena kubwa hapa. Hii ni omena yangu nitakuwa na tu pole pole moja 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 kama njugu na maisha ikiendelea. Alafu niko na security. Mtu akitaka nyoko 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 sijui nini na msanitize na kwa uso. Apeleke kelele zake huko hivyo. So acha mimi niende. Alafu niulize, mtu akilipa ticket wanapeananga mpaka lunch?
Ehe.
Mama yangu, game over.
Captain, unafanya nini?
Eh? Mimi niko zido.
Zido?
Ah, pole, najua utaelewa. Niko mazoezi.
Na kiti ni ya nini?
Hii kiti hii najua sana wakati nakimbia hivi, unajua mimi niko na dosa hii.
Eh.
Mimi ni kusema, mimi ni bazu. So nikifika mahali sikii nimechoka, naweka chini, alafu napumzika.
Na uniform ziko wapi?
Ati uniform. Si lazima nifanye na uniform. Mimi ndo nacheza ball. So mimi ndo na train.
Unafikiria nini kuhusu coach?
Ati mambo na coach. Kocha ziniambia kitu sahi. Mimi sasa ndio kusema. Kocha kina akishtuka tu ananiambia ati kuja hapa, fanya pressure sijui nini siku siku mbili. Na mchapa kofi.
Ati kofi?
Mimi namchapa kofi na nimlipe. Kwani niko nini?
Na umejipanga aje na zile pesa ulipata?
Hii doje nikwambie, hii doje nimeplania. Hakuna mtu mwingine akona plani kama hii. Ona hii ghetto yote, ghetto ya Mathare, Dandora, Kibera, Kangemi, Kawangware yote. Wala wasana pika tu chipo kwa mabajia na maandazi. Wallahi I swear nimebook zote. Mtu asibai.
Na hii mechi yenyu na Zambia, unaonaje?
Ati Zambia. Zambia tushawin, si tushawin hii game. Hizo ndio tunangoja tupewe na tukipewa walai. Hata State House Road nimebook. Walai nimebook. Alafu ona kitu kingine nikwambie. Mr. President apate hii message. Asijaribu hata kudelay. Akijaribu kuselect kitu kidogo tu, ati achelewe tu kutoa pesa. Hata sisi tunachelewa.
Mama yangu, game over.
Wewe,
Eh?
mambo.
Poa.
Na leo si uko na raha?
Mimi najivinjari of course. Si tulishinda. Na tukapewa hizo do tu mimi hata ndio hizi nang'ang'ana nazo.
Oh, ndio unajificha watu wasikuone.
Of course, nyi Wakenya mnakuwa tabia gani? Mnafuatilianga tu mtu. Sasa juu kama nikamoja mnanifuatilia fuatilia hivi.
Hautaki nikujulie hali?
Sikia, ligi yangu na yako hazifanani. Wewe kunywa maji ya kisima, mimi nakunywa maji purified. Ukipanda matatu, mimi napanda taxi. Umeona? Ukikulia chini, mimi nakulia kwa meza. Hatuwezi fanana.
Eh, tumefikia hapo.
Ngoja. Alafu nyinyi Wakenya sijui mnakuwa mko na story gani? Mnafuatilia kitu gani? Ile pesa tu ya yenye tuliahidiwa na 1 million na Mr. President. Mpaka sasa hivi mnafuatilia. Wacha niwaambie. Ile timu nasema tujue ati Algeria ati ikikuja ati inatufanyia hakuna. Sisi timu yote ikuje. Hata tunataka tuundiwe Masai ma alien tucheze nao. Sisi tunaishi kama maisha kama ya jua kali. Tushakula 1,000 milioni tumemaliza, tunangojea ingine tena tukule hivi tukiendelea.
Alafu, si unikopeshe.
Eh? Ati nikukopeshe?
Eh.
Mimi sina, zimeisha. Si nilikuwa nimebaki tu na ya maji.
Mama yangu, game over.
Elezee mechi imekuwa vipi?
Mimi kama captain mi tumecheza tu poa. Hawa jamaa wamekuja wametoka tu huko hivyo wamekuja wameona vile wamenigonga hapa. Hawa wanatumia maheda. Cheki cheki hapa ni wameniumiza. Lakini si hatuna ubaya. Sisi kama Harambee Stars tutacheza tu. Hawa jamaa tutashinda hii mechi. Tutakanyaga hapa tu. Hapa hapa. Wewe ngoja utaona.
Uko na uhakika kikombe mtabeba?
Hii mechi lazima tutashinda hii kikombe. Hata watuumize aje. Mimi bora nimekula tu ugali. After nikifika tutakuwa nawapatia mchele, si tunakula ugali na managu.
Sasa unajisikia aje?
Hakuna shida. Mi bwana kucheza tu. Kama sasa mimi ni tajiri, mimi ni sonko. Hata nashinda MP fulani huko huko na washinda na mshahara. Mimi sasa niko na 1 meter. Alafu niulize, hiyo milioni 1 tunapewa saa hii.
Eh, mama yangu. Game over.
We GODY, unafanya nini hapa wewe?
Eh? Sinafanya mazoezi. Unajua sisi kama Harambee Stars tumepromisiwa na president.
Eti Harambee Stars?
Eh, si sisi.
Nyinyi nani?
Harambee Stars. Of course mimi ni Harambee Stars. Ametupromise kuwa tukishinda every match, match yote tukishinda, each person anapata 1 million. Alafu tukitoka draw tunapata 500 kila mtu. Uniambie kama nitawachana mazoezi.
Wewe utawezana?
Nitawezana. Hawa jamaa wanakuja tu kucheza huku Kenya. Eh, ngoja utaona wewe. Nitavunja hapa tu. Hapa tu. Hapa tu. Mnasema Caicedo. Hawa jamaa wajipange tu. Usisikae tayari.
What? Hosi?
Eh, watu wanaenda kutibiwa tu huko hivi, ngoja utaona. Alafu mimi ningependa kuambia Prezo, hizo doa kwa anatupatia tu cash. Si ati mechi ziishe ndo atupatie, hapana. Tukimaliza tu game hivi saa hiyo anatupatia. Kama ni tumetoka draw anatupatia pesa yetu. Eh. Juu unajua mimi nikichokea tu njiani, kaenda fika nichoke nisikie nimechoka. Mimi natokea tu hapo hivi. Eh.
Wewe tamaa ya pesa ninakusumbua.
Wewe unasema nini? Hawa si watoto boy. Nakwambia nitavunja miguu. Hawa sasa watakuwa wananiona tu hivi nikifika kwa post yao tu hivi. Wanasonga kando wanaambia, ah baba, ingiza tu hapa. Eh, ngoja utaona. Alafu nikuulize, wanapeananga maziwa na mkate?
Eh, mama yangu. Game over.
Habari yako?
Mzuri.
Eh, unajua baba yangu?
Hapana. Kwani umepotea?
Tulikuwa na yeye pale hapa hapa hivi, alafu akapotea tu.
Akapotea?
Eh.
Basi uende nyumbani.
Mi sijui nyumbani. Ona, ni mrefu kukushinda. Alafu amevaa smart kushinda. Ako na maso. Eh, ako na maso kukushinda. Alafu hii kichwa yake iko tu kama yangu, handsome kama hii yangu eh. Eh. Tunafanana meno. Alafu ni mnono kidogo. Eh. Unaweza kuwa umemuona.
Hey, hivyo ndio wazazi wako huwa wanakufunza, si ndio?
Nakuuliza tu.
Mm.
Eh.
Hebu ondoka hapa.
Eh, pia anaweza kukupiga.
Eh, mama yangu. Game over.